Wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wameamua kumpongeza Harmonize baada ya album ya Harmonize ya Made for Us ndiyo albamu ya kwanza Tanzania kukaa muda mrefu kweli kweli kwenye mtandao wa Boomplay. Labda H Baba, una lipi la kuzungumza?
Aliyempongeza nani? Msanii aliyopongezwa ni H Baba tu. Mimi nimepongezwa na Wizkid, Burna Boy, wasanii kibao wamempongeza H Baba, akina Fally, akina Kofi, sababu ya goma langu lile pale la Mtukazi. Hao ndio wamempongeza H Baba.
Kwa hiyo ukipigiwa simu na Harmonize huendi?
Kafanye nini?
Ai, H Baba mdogo wako yule.
Kufanya nini?
Simu ya Harmonize ikiingia hapo sasa hivi upokei?
Simu ya nani?
Simu ya Harmonize ikiingia sasa hivi upokei?
Yaani sasa nipokee sasa ni kama nani? Hapa simu inayopokelewa ni ya Diamond Platnumz Simba Dangote.
Kwa hiyo simu ya Harmonize upokei?
Ha.
Acha fitina mwamba.
Hey.
Hasira za nini we? H Baba anashindana na Harmonize sasa hivi, wanashindana. Yaani mkubwa na mdogo wanashindana.
Mimi nashindana nini? Mimi sishindanagi na mtu. Mimi wala sina hata muda wa kushindana na mtu. Mimi na muziki wangu tofauti na maisha yangu ambao mimi nimeridhika. Mimi sina kitu. Mimi sina kitu.
Unatunisiana misuli na bwana mdogo Konde Boy.
Nyadundo atapambana na Dogo Poteza. Ndio level yake. Yaani level ya Nyadundo ni level ya Dogo Poteza. Sasa yani Dogo Poteza level yake ndio level sasa Nyadundo. Sasa mimi nitaongea naye kitu gani?
Kwa hiyo ukipigiwa simu na Harmonize huendi?
Kafanye nini?
Ai, H Baba mdogo wako yule.
Kufanya nini?
Simu ya Harmonize ikiingia hapo sasa hivi upokei?
Simu ya nani?
Simu ya Harmonize ikiingia sasa hivi upokei?
Yaani sasa nipokee sasa ni kama nani? Hapa simu inayopokelewa ni ya Diamond Platnumz Simba Dangote.
Kwa hiyo simu ya Harmonize upokei?
Ha.
Acha fitina mwamba.
Hey.
Hasira za nini we?
Tatizo ni kitu kimoja tu Nyadundo ambacho anakifanya. Anaongopea sana Watanzania. Mwamba muongo sana. Na hicho ndio anatembea nacho. Sasa tia huruma mkamuonea huruma. Anatembea na hiyo line yake. Okay. Line yake inakuonea huruma tu. Acha pambane na msanii wake nani? Chinga. Mungu amjalie Chinga afike. Lakini malengo ni kwamba ulifukuza watu, umegombana na watu, afu kamwahidi Chinga atakufanyia makubwa sana. Sasa Chinga kuona makubwa kaanza kulalamika.
Tuzungumzie jambo hili ambalo kidogo mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania wameamua kumpongeza Harmonize baada ya album ya Harmonize ya Made for Us ndiyo albamu ya kwanza Tanzania kukaa muda mrefu kweli kweli kwenye mtandao wa Boomplay. Labda H Baba, una lipi la kuzungumza?
Aliyempongeza nani? Msanii aliyopongezwa ni H Baba tu. Mimi nimepongezwa na Wizkid, Burna Boy, wasanii kibao wamempongeza H Baba, akina Fally, akina Kofi, sababu ya goma langu lile pale la Mtukazi. Hao ndio wamempongeza H Baba. Hao tu. Burna Boy kaja kwa H Baba moja kwa moja. Wizkid kaja kwa H Baba. Sasa wewe unazungumzia habari za nani za Nyadundo sio kafa. Mimi sioni album pale. Labda wewe ndio umeiona hivyo. Mimi sioni album.
Kwa hiyo haujui album ya Harmonize Made for Us?
Mimi sioni kama kuna album. Hizo ni kelele, tunapigiwa kelele. Hakuna album hapo. Ye, niambie kama kawa nyembe. Mimi sioni kama kuna album hapo. Kwanza hujaelewa unakozungumzia huko, hiyo ni platform nyingine ambayo wasanii wengine hawapo huko.
Kwenye Boomplay.
Yeye aliuza, kama aliuza albamu yake kule, aliuza yeye kule. Lakini kule watu wengi wanafanya vizuri. Mimi naipongeza Boomplay, inafanya poa. Ni sehemu ambayo ni platform kubwa kwa wasanii, lakini yeye aliuza albamu yake kule, yani aliwauzia hatimiliki yeye. Kwa hiyo yeye kufanya vizuri ni yeye kwa sababu aliuza hatimiliki zake yeye kule. Wengine hawajauza hatimiliki kule, wanafanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo yeye anazungumzia kuuza hatimiliki kwa sababu yeye ndio yuko kule, aliuza hatimiliki yake. Jizungumzie wewe na hatimiliki zako, usizungumzie kwamba eti wewe ndio umeongoza. Umeongoza kwenye nini?
Kwenye Boomplay.
Labda kaongoza huko. Kule ndo kaongoza. Kaongoza sehemu yote. Amshukuru Diamond tu. Jipya hana.
Hana jipya Harmonize kwenye muziki.
Ah, hana jipya. Labda nyinyi ndio mnaliona jipya, lakini jipya alipo. Huo ndio uhalisia. Yaani ogopa ile albamu ilihiti ngoma karibia zote.
Afroist ile ya kwanza ile.
Yes, hiyo kwa sababu nilimwandikia andikia baadhi ya nyimbo. Ndio zilifanya vizuri.
Uliandika baadhi ya nyimbo.
Niliandika baadhi ya nyimbo na ndio maana ile albamu ilikuwa kali.
Kumbe Chibaba ulishawahi kumwandikia Harmonize baadhi ya nyimbo?
Nyadundo ananijua mimi, yaani mimi ndio master wake. Anajua kabisa nimepoteza master. Master.
Songwriter.
Nimemdhulumu master, kaishachukia master, arudi nyuma. Master kuna Diamond Platnumz, Simba Dangote, tajiri mtoto Chi Dangote hapa nazungumza.
Tulikuwa tufahamu hilo kwamba ulishawahi kuandika nyimbo za Harmonize.
Nimeandika nyimbo nyingi sana. Ndio maana sasa hivi sina muda.
Umechora pale.
Nishachora sana, sasa hivi sihitaji tena.
Harmonize
Kwa Nyadundo ndio nimefanya naye kazi. Huyo ni mtajo mimi simjui. Mimi Nyadundo ndio nimemwandikia.
Lakini Harmonize hajawahi kuweka wazi kwamba umeandika Chibaba nyimbo kadhaa.
Nyadundo hawezi kuweka wazi sababu ya wivu wake, sababu anahisi watu watajua, lakini mimi nataka tu niseme tu sina shida wala sijadai kwa sababu ya kuandikia. Mimi nadai haki yangu ya attitude ambayo haujanilipa. Hiyo ni utangulie nitangulie, haki yangu italipwa tu.
Kwa hiyo Harmonize akifanya vizuri Chibaba unaumia.
Mimi nazungumzia kitu kingine afu unazungumzia kitu kingine. Nazungumzia jambo lingine, wewe unazungumzia kitu kingine. Nyadundo sio msanii. Kwanza tumtoe. Tusimzungumzie mtu ambaye kwenye mziki hayupo, kashapotea. Hechi akitaka kuingizwa mwanandani, kabla hajaingizwa mwanandani, wanao wadai wote walipe fedha ndio mimi naingizwa.
Baada ya kuona pete ya Kajala kwamba ameshavishwa pete, nadhani Kajala anaweza kawa labda amempata mwanaume wa aina gani ambaye huenda kawa ni tabasamu na furaha kwa upande wake wa mahusiano Kajala.
Kajala ni mtu mzima. Mtu mzima anajua anachokifanya. Hatuwezi kumchagulia. Hatuwezi kuingilia. Mimi nimependa mahusiano ya Kajala. Safi kabisa, ni Kajala safi sana. Pia kuna dogo mmoja tena namuona yupo na
Kontawa.
Kuna dogo mmoja anaitwa Moko.
Mocco Genius.
Namuona yupo na Nicole. Ile kapo mimi naipenda sana. Ile kapo sasa, ile kapo ndo kapo ambao mimi hivyo anajificha nini? So juu yake, yani mimi nimependa ile kapo yao, yani kwa sababu unajua ukimwangalia Nicole afu ukimwangalia yule dogo, yani lazima kwanza tu ujiulize, wamependana kweli au wanatutania hapa?
Moko ameingia kweli pale?
Awe Moko sasa hivi sasa ndio anamiliki ile mali. Yani Nicole katulia kabisa.
Kwa Mocco Genius pale.
Hey, we, Nicole analia hadi kulia. Anapiga simu analia, Moko sio vizuri. Hebu kiniacha mimi najiua. Mambo yashakuwa mazito. Mimi kuna siku nienda pale, nienda kurekodi. Sasa Moko akajisawa akawa anaongea na simu afu mic loud. Nikaa nasikia. Yani Moko, kile kisauti chake, Moko, yani ukiniacha mimi najiua. Sasa nikamuuliza Moko, ndugu yangu, unataka kumfanya nini mtoto wa watu, dada wa watu? Sema hamna, ya mimi siwezi kumkosea, mimi nishampenda basi, yeye ndio ajiamini. Kwa hiyo ni kweli? Akanambia kwa wale wapo kwenye mahusiano ya moja kwa moja. Mimi nimependa tu ile kapo yao.
Lakini Mocco Genius kama bado kijana mdogo.
Aha.
Moko. Kwamba vijana wengi wanakwama kwenye mahusiano, wanaingia sehemu ambazo sio level zao.
Yaani Moko pale kapatia. Moko pale kapatia. Mimi nimependa. Kapatia, yani pale safi. Mimi nipenda ile simu tu. Yani kumsikia mwanadada Nicole akilalamika. Ndio nilichokipenda mimi.
Jinsi alivyozama kwa Mocco Genius.
Yani usije ukaniacha, sijui nini na nini. Yani nilipenda kwa sababu afu Moko anajibu taratibu, hamna, hata usijali na nini na nini. Kajuza Moko huyu huyu kweli. Nicole huyu huyu mimi namjua Nicole. Lakini safi. Mimi kifupi nimependa ile kapo. Kwa hiyo nimezungumzia hivyo kwamba Nyadundo hawezi kupata kapo bora zaidi ya yeye na Kajala.
Ndio maana anahangaika kila siku, anajihangaisha, mara sijui demu katoa Uganda, mara katoa wapi, mara sijui katoa wapi, mara sijui achukue na demu wangu mimi wa zamani amlete, mara unajihangaisha tu Nyadundo. Yaani wewe pale kwa Kajala ndio ulikuwa umefika na nyota yako wewe na Kajala ndio vinaendana.
Waliivana pale.
Hata kiki yako inaenda vizuri. Hao wengine unajihangaisha tu, hakuna kiki, hakuna chochote, umeshafeli, una lolote. Wewe utia bango lingine, weka bango lingine, tembea na magoti, omba msamaha tena.
Arudi pale.
Kamvue ile pete Kajala, tandika pete zako tano pale kwenye kidole kimoja. Penzi lirudi pale.
Yaani amvishe pete tano,
Tano kwa wakati mmoja, ni vua ile moja tupa kule, visha tano, moja mbili tatu nne tano. Arudi kwa kasi kubwa.
isiwe mabango tena pale.
Si ndio mabango juu. Yaani achukue mabango juu, matarumbeta na saundi na kila kitu, aende kufunga kwao na Kajala, aimbe pale, alie, wazazi wamuone kabisa, yani alie.
Kwa hiyo kumbe unatamani kumuona Harmonize ambaye ni mdogo wako kwamba arudi kwa mara ya tatu sasa kwa Kajala.
Nimesema pale ndio nyota yake ilipo, kote anahangaika. Yaani nyota yake imeshikiliwa na Kajala.
Kwa hiyo huko kwingine anazunguka lakini wapi?
Anajihangaisha tu, anajihangaisha tu mdogo wetu ule. So, si unajua kwenye maisha ndiye ukiwa mshamba na unajihangaisha tu. Ukiwa mjanja pale sasa ndo pako stop pale kwa Kajala ndo palikuwa penyewe. Atulie pale pale. Safi. Sasa yeye anajihangaisha mdogo wetu anaruka ruka hata eleweki.
Okay.
Kuisha yani.
Vipi huyu hapa huyu Hamisa? Tumeona Hamisa mpaka anaimbiwa wimbo huko sasa hivi.
Hizo ni kiki za kutafuta ndugu yangu. Yaani bado anahangaika na kiki. Yaani anatafuta pakufia wapi? Unajua msanii ukiwa ndio unaisha isha yani wewe unatafuta tu pa kutafutia kelele. Yaani mradi watu wakuzungumzie, lakini kuhusu yeye na ule H, yani H kwa H, Uzumi najua mengi ya ndani.
H kwa H.
Mimi najua ndani mengi sana. Kwa hiyo nasubiri tu nitakuja kuzungumzia issue yao sababu naijua. Naijua vizuri, very well, kabisa naijua vizuri.
Vijana hao unawajua.
Anawatambua vizuri, nawatambua vizuri kwenye hilo, lakini kasi ya Kajala ni kubwa sana. Yani nyota ya Nyadundo ipo kwa Kajala, asijihangaishe wala asihangaike.
Kwa hiyo siku za karibuni H Baba utazungumza mambo
Tazungumza kwa sababu lile nalijua, nalifahamu kabisa mwanzo mwisho. Hata ajifiche chini ya uvungu anajua kabisa, anajua H, anajua kuhusu ile issue. Na naijua vizuri, na sintaongea kwa kuongea sijui uongo, no no no, nitaongea ukweli sababu naujua.
za ndani.
Hadi Kuadi namjua. Nitamtaja mpaka Kuadi. Subiri nilewe, nitaongea sana.
Na yeye mwenyewe akasema kwamba akilewa ataongea yote.
Na mimi nitalewa ili tuzungumze wote kwa pamoja.
Mtalewa wote kwa pamoja Harmonize na H.
Yani akishalewa na mimi naenda kulewa ili tuzungumze wote sasa.
Mteme cheche.
Hapo ndo nitakufungulia sasa faili zima la kuhusu wale HH. Kuna nini na walikuwa wapi na nini kilitokea. Cheche ta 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 ta.